Rika manda roko shakara makuria basekerese. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Umetupa tena kibali asubuhi ya leo, tumeona nguvu zako na utukufu wako wa ajabu. Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza kwa uweza na nguvu zako za ajabu sana. Umekuwa mwema na mwaminifu sana kwetu na watoto wako tumeona nguvu zako tena Bwana ukituamsha. Utukufu umekuwa ni mkuu sana katikati yetu. Asante Yesu, hata pale tulipokuwa hatuna nguvu umetushindia. Hata pale walipotushambulia majira ya usiku umetuponya. Hata pale walipotushika wewe umetusaidia, tumeponyoka. Hata walipotuma mishale, wewe Yesu umekuwa mwema, mishale haikutupata. Ni nani aliye kama wewe, Baba yetu mwema, Mfalme? Tunakutukuza kwa sababu tumeona nguvu zako asubuhi ya leo na utukufu wako. Wanao tumeshuka mbele zako tena kwa rehema nyingi, tukiomba rehema sana katikati ya hatima ya maisha yetu. Sisi ni wakosaji Baba, tumekosa mara nyingi, tumejikwaa na mara nyingi tumekuacha, lakini asubuhi ya leo tumeisikia sauti yako ya kwamba wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema, unarehemu kizazi cha tatu na kizazi cha nne cha wakuaminio. Nasi Baba tumeshuka mbele zako tukiomba rehema zako zilizokuu juu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, asante kwa sababu mkono wako upo kwa ajili ya kutusaidia. Mkono wako umedhihirika, mkono wako umekuwa mkono mkuu. Nasi asubuhi ya leo tunahitaji mkono wako wenye nguvu ukatusimamishe watumishi wako na wajuri wako. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya wewe wa kutusaidia. Ni wewe peke yako wa kutushika mkono, ni wewe peke yako wa kutuinua, ni wewe peke yako wa kutusimamisha, ni wewe peke yako wa kutufikisha kwenye hatima. Kanda ramando roko shanda ramakoria. Shukuru Mungu, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Fungua kinywa chako na mwambie Roho Mtakatifu asante, mwambie Roho Mtakatifu asante, mwambie Yesu asante. Ramando roko shanda ramando roko shaka rekanda ramando roko riamasika. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Tamka, tamka, tamka mbele za Bwana. Kuna neema, kuna nguvu, kuna utukufu wa ajabu saa hii unatembea. Kuna nguvu ya Mungu ya ajabu saa hii inatenda kazi. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Rikanda ramando roko shanda ramando rokota reka baba sanda ramakoria basika yamando roko riamanda ramanda ramanda saka rekanda ramando roko shakata. Ninaona nguvu ya Mungu ikitenda kazi sahihi na uwezo wa kimungu ukidhihirika katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. My Jesus, my glory. Wakati ninasikia sauti asubuhi ya leo, ninasikia sauti ya Mungu kwa namna ya ajabu sana. Inawezekana unapita kwenye changamoto na unatamani Mungu afanye jambo kubwa asubuhi ya leo. Umeteseka kwa miaka mingi na huo ugonjwa, umeteseka kwa muda mrefu na hiyo hatima yako ikiwa imeharibika, kazi zako zikiwa zimefunga na kila kitu ikiwa imeharibika, na unapita mahali ambako unahitaji tusimame pamoja na wewe na maombi. Ninaomba chukua namba hiyo ya WhatsApp ya 0679 645759, na kama uko nje ya nchi anza +255. Save namba hiyo, lakini pia nitumie, niambie changamoto iko wapi na tutasimama pamoja, tutaomba. Lakini chukua hatua, share maombi haya, peleka kwa rafiki yako na jamaa yako, popote pale alipo, utaona mkono wa Mungu ukimsaidia na mkono wa Mungu ukigusa maelfu ya watu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kila siku asubuhi, kila siku asubuhi weka agano la kusimama na dhabihu, la kusimama na sadaka maalum. Kumbuka watu wengi wanaomba, lakini watu wengi ni wavivu kwenye kusimama na neno la Mungu, kwenye kutoa sadaka. Na nataka nikwambie, maombi ya kuomba bila sadaka hauwezi kupata matokeo.
Ifike mahali mwambie Baba, nasimama na sadaka hii. Utaona vile ambavyo sadaka hii inaenda kuleta udhihirisho na neema kubwa sana ambayo hujawahi kuiona. Kamata sadaka yako na itume kwenye 0756 934 903. Hii ni namba ya Vodacom ya M-Pesa, na utamuona Mungu kwa namna ya ajabu akidhihirika kwa namna kubwa sana. Neema ya Kristo ni kubwa sana. Mkono wa Mungu uko tayari kutuokoa, kuponya maelfu na kudhihirisha nguvu zake. Na Bwana ametupa kibali na ametupa upendeleo. Tuone neema ya asubuhi ya leo. Sadaka yako ya asubuhi inafungua milango mikubwa. Risandaramandoroko shaka. Ninasikia Mungu akiniambia asubuhi ya leo anayo neema kubwa ambayo anataka kuiachilia. Neema hii ni neema kubwa, itakusogeza, utapiga hatua na utaenda kwenye viwango vikubwa kupitia maombi haya makubwa sana. Asubuhi ya leo naisikia neema kubwa sana, na hii ni neema kubwa sana, neema ya ajabu sana. Na Bwana ananiambia kwenye ile Zaburi ya 118 mstari ule wa 13, Biblia inasema ya kwamba ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, na amekuwa wokovu wangu. Sauti ya wokovu imo imani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana utenda makuu. Mkono wa kuume Bwana umetukuka. Mkono wa kuume wa Bwana utenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Piga Yesu makofi mengi sana. Rabo sakaramando rubo shaka. Biblia inasema ulinisukuma sana ili nianguke. Kuna watu wamekusukuma uanguke, wamekusukuma uanguke kazini, wamekusukuma waanguke kwenye biashara, wamekusukuma uanguke. Hao waliokusukuma ninataka nimalizane nao asubuhi hii. Karamandorosa karabashaka. Wakati ninaomba ninasikia kuna mama mmoja ambaye umesukumwa sana, watoto wako wameshaanguka tayari, na unapoona watoto wako hawana mwelekeo, asubuhi ya leo Bwana amenituma hao waliokusukuma nataka nimalizane nao katika jina la Yesu. Ninaongea na baba mmoja ambaye ndani yangu nasikia sauti, wamesukuma biashara yako na sasa hivi Bwana umeanguka kabisa na huoni kitu kinaendelea. Kila unachopambana nacho ni madeni, ni shida, ni taabu, ni huzuni. Bwana ameniambia wamekusukuma, lakini iko nguvu ya Mungu inaenda kukuinua tena. Karamando sakarabashaka. Ninasikia Bwana ananiambia kuna mtu umesukuma kwenye ugonjwa kwa miaka mingi, na huo ugonjwa haujaisha, na bado unapigana na huo ugonjwa, na ugonjwa bado unaendelea kutesa. Leo nataka nimalizane nao waliokusukuma sana ili uanguke. Nataka tumalizane naye leo. Wamekusukuma ili uanguke, wamekusukuma kwenye magonjwa, wamekusukuma kwenye mikosi, wamekusukuma kwenye madeni, wamekusukuma kwenye kila eneo. Leo nataka nivunje hiyo nguvu popote walikokusukuma, nao waangushwe katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, hao waliokusukuma hawakusukuma hivi hivi, walikwenda kwa waganga, walikwenda kwa wachawi, walikwenda kwa washirikina ili maisha yako yaharibike. Na wewe nataka uingie kwenye maombi makubwa, lakini ukamate sadaka. Kama walikusukuma huwezi ukaondoka hivi hivi. Watu wengi wanaomba lakini hawatoi sadaka, hauwezi kupata matokeo. Kama unaomba tu na upande sadaka, huwezi kupata matokeo. Waliopata matokeo ni wale ambao wameingia kwenye maombi makubwa ya kupambana na maadui na kuhakikisha na unasimama na sadaka, unasema walioniangusha na mimi natangaza, na mimi natangaza, Mungu naomba unisimamishe. Wewe angalia biashara yako imeanguka, kila kitu imeanguka, business yote unafanya, kila kitu kimeanguka. Sasa kama imeanguka utasimamaje? Maana yake huwezi kusimama hivi hivi, lazima na wewe uingie kwenye maombi makubwa na ukamate sadaka yako asubuhi ya leo. Ninaona mtu mmoja anaenda kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Ramando rosa katata. Nataka ukamate hiyo sadaka na inua mkono wako, tamka maneno haya, sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, kuna walionisukuma ili nianguke, wamesukuma hatima yangu ili ianguke, wamesukuma biashara yangu ili ianguke, wamesukuma ndoto zangu ili ziharibiwe, wamesukuma maisha yangu ili yafe. Natangaza katika jina Yesu, kokote walikonisukuma ili nianguke, leo natangaza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, natangaza Huko alikonisukuma Baba, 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 natangaza kwa jina la Yesu, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, nitoe huko walikoniangusha, walikoangusha hatima yangu, ndoto yangu, biashara zangu, mafanikio yangu. Leo natangaza wamenisukuma ili nianguke, wameanguka, wameanguka, waanguke wao, walionisukuma waanguke wao. Ninawashambulia, ninawapasua pashakaraba rakashatata. Natangaza ninapasua madhabahu zao, uchawi wao, uganga wao, ushirikina wao, mizimu yao, ninaipasua, ninaiangusha, ninaisambaratisha. Sambaratika kwa damu ya Yesu. Kokote kule walikokuangusha, kichawi, kiganga, kishirikina, leo natangaza wapasuke, waanguke, wabomoke, wavunjike. Riamando rusata rababa katasa rakashatata rakakarabakasha rekandaramasata rababa koriabaseke. Baba, Baba, ninyanyue tena. Tangaza kunyanyuka, tangaza kunyanyuka huko aliko kusukuma ili waanguke. Tangaza, ninanyanyuka, ninanyanyuka, ninanyanyuka. Nainua biashara yangu, nainua kizazi changu, nainua watoto wangu, nainua hatima yangu kwa jina la Yesu. Natangaza ninainuka, ninainuka asubuhi ya leo. Ninainua ndoto zangu, ninainua hatima yangu, ninainua mafanikio yangu. Ramando roku shatata rababa katata rakakashata rakakarabakasha reterekashata rababakashatata. Imeandikwa, sauti ya furaha imo imani mwako, na kwamba sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu. Natangaza unyanyuke, unyanyuke. Riababa baba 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 satarabakoshata randa ramandorokosha reketeresata lakashanta labakoria rakashanda ramakoria. Haya, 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 haya. Bwana anakusimamisha, Yesu anakusimamisha, Yesu anakusimamisha. Unasimama upya, unasimama imara, unasimama imara katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Baba kusimamishe imara kabisa, simama imara kabisa, simama ukafanikiwe, simama ukainuliwe katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Mata hiyo sadaka, nakupa namba ya Vodacom iko hapo kwenye skrini ya 0756934903 na anza +255 kama uko nje ya nchi, na M-Pesa sadaka yako itafika. Na ukimaliza kutuma sadaka, naomba ingia kwenye WhatsApp, nitumie ujumbe, nitumie ujumbe kwenye namba hiyo kwenye skrini ya WhatsApp, na mkono wa Mungu unaenda kutenda kazi. Na nataka nikwambie, wamekusukuma ili uanguke, lakini Bwana anakusaidia kuanzia sasa katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Pokea msaada. Walikuangusha lakini umeinuka tena. Asubuhi ya leo pokea kuinuka tena katika jina la Yesu aliye hai. Ninakutangazia neema ya Yesu iwe juu yako. Nikukaribisha sana katika madhabahu ya Mlango Ukombozi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania. Hapa ambapo mamia ya watu na maelfu yanakusanyika kutoka nje na nchi, nje ya nchi na ndani ya nchi ya Tanzania kukutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki, nikutakie siku njema. Shalom, shalom, shalom.